PTV, ukimrudia demu wako mara ya tatu unaangamia. Mara ya kwanza mligombana nini? Mkashindwana? Haya, mmejitafakari. Mara ya pili tena mmeshindwana. Nini kipi hapa? Mara ya tatu. Mjibu.
Sema mapenzi mara tatu huwa ndio matamu zaidi. Kila mtu atakuwa amejifunza makosa yake.
Bomo, makosa yake wapi blaza? Nisikize mimi bana. Sitaki hata kuongea sana.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Tarehe 15, kesho kutwa tarehe 15 tumeambiwa kuna kampeni ya kumrudisha Kajala Konde Gang kwa Harmonize. Hii unaizungumziaje?
Kama kampeni ikifanyika sawa, isivyofanyika sawa, lakini mimi binafsi yangu hamna mapenzi ya mara tatu ndugu yangu. Mara ya kwanza mmeachana, mara ya pili mmeachana, mara ya tatu hapa kuna bomu hapa. PTV, sikiza mimi. Mimi waga nachanika ukweli. Tena hii mara ya tatu itakuwa bomu kubwa mno. Wewe sikiza mimi PTV. Harmonize bado kijana mdogo, hana nguvu kubwa ya kipesa, hana nguvu ya kiushawishi, hana nguvu ya kila kitu. Atafute mwanamke ambaye mimi ninaamini akimpost hivi basi hata malaika na shetani wanafurahia. Sawa? Wao wakaandamane wakafanya nini wakafanya nini. Ila mimi Ding'ano hapa. Si ndio bana? Kama juzi Kubanga alivyolalamika, mimi hapa, si ndio bana? Tajiri akimchukua mwanamke akawa naye tena.
Unafanyaje sasa Ding'ano?
Siwezi kufanya chochote.
Kwa hiyo unampinga Harmonize.
Sio nampinga. Simpingi hapa, tunaelekezana ukweli. Yule sisi ni msanii wetu, hataki apotee. Huyu anatumwa sana upande wa pili. Umeelewa? Hivi wewe unajua kwa nini Marioo kwenye tamasha lake la albamu yake hawakwendaga kule? Kwa nini hawakwenda wale? Eh? Unajua PTV, mimi sipendi kwenye hizi timu kuna mtu anajifanya anatumika tumika. Jiulize kwa nini Mwambino na mtu wake hawakwenda kwenye tamasha la Marioo? Kisa Paula. Sasa Paula kafanya nini? Paula si mkewe. Kazaa naye. Umeelewa sijui? Kwa hiyo yani bado kuna kamzunguko. Kwa Marioo kuna kamzunguko fulani hivi na uchafuni. Kwa Kajala kuna kamzunguko fulani hivi na uchafuni. Wewe sikiza mimi. Harmonize, kama tunahitaji gramu ije hapa, si ndio bana? Haya mambo yako haya mahusiano tutaki. Sio kazi. Tuletee mwanamke ambaye sisi tunaamini kabisa huyu mwanamke ndio stahiki la Harmonize. Posho Queen sijui ana matatizo gani? Si ndio bana? Lakini ndio mwanamke ambaye alikuwa sahihi kwake. Umeelewa sio? Tunamtaka mwanamke ambaye anaweza kusema hey, mwanamke anasema hey. Kaa pale, kaa pale. Usitoke ndani, usitoke ndani. Twende huku, twende huku. Bado mtu hajampata mpaka sasa hivi wanamvimbia vimbia hawa. Yaani katika mahusiano ambayo Harmonize anavimbiwa na Kajala.
Lakini umeona kauli ya Mwijaku. Mwijaku amesema kwamba Harmonize tangu aachane na Kajala, Harmonize hajawahi kupata ubalozi dili yoyote.
Harmonize ubalozi atakagi. Kwa sababu viala vyao vidogo nishakwambia. Harmonize ubalozi wa milioni 10 20 hataki. Sawa? Anataka mkungutu wa hela. Umeelewa sio? Harmonize vibalozi au ambassador ya milioni 10, 20, 30 vinakataliwa kila siku. Kila siku.
Anavikataa.
Brand kubwa sana ile. Sawa? Harmonize anataka mkataba milioni 100, 200 kwenda mbele.
Huo ndio ukubwa.
Kama Sayona alivyotoa Sayona, Side B, Sigara. Sasa wewe msanii wewe Harmonize umpe milioni 10. Akikaa pale juzi amekaa na walembo pale, imesha pale imesha ngapi? 10 ndogo pale, kachukua place ya kwake, sitaki mtu yoyote hapa. Lete totozi tule bata hapa. 10 pale, yani 10 pale imeisha na imetumika 10 nyingine, alafu ndo kamweke eti sijui ndo ubalozi. Ubalozi Harmonize kama kwa anaotaka kila siku mngemuona kwenye mabango. Sawa? Ila tunatengeza brand, hatuwezi kuharibu brand kwa kibalozi ya milioni 10 kwa Harmonize wala 20. Harmonize kabla hajawa na Kajala. Nyinyi Kajala mlikuwa mnamjua? Tulikuwa tunamjua kipindi kwenye movie afu akapotea. Si ndio? Harmonize ndo amemtoa Kajala chini mavumbini akamleta kwenye mng'ao.
We.
Au amemtoa chini ndo akamleta kwenye mng'ao. Ndo tukaanza na siku mposti, followers wakazidi, viewers wakazidi. Sawa? Alipokampiga chini mara ya mwisho nani viewers na followers wakashuka. Si ndio bana? Alivyorudia akavesha pete, Akapanda thamani tena na magari ndani Kajala 1 Kajala 2. Yaani yeye ndo anawapandisha thamani nani? Hawa wadada.
Kwa hiyo Kajala 1 and 2 zinarudi.
Arudi. Wewe sikiza mimi.
Kajala 1
Mwijaku namkubali kwa sababu anapenda kuchachua game. Lakini mimi ninachokitamani mimi au ninachokifikiria mimi, simpangii bosi wangu cha kufanya. Sawa? Lakini hawa watu aende nao hivi hivi. Sawa? Sio kutuambia huyu ndio kila kitu. Ile mara mwisho siju hao wote bebe zenu, Kajala mama yenu. Mistari tu ile ndugu yangu. Wala sikutisha. Tuko busy na kazi sisi. PTV, ukimrudia demo wako mara ya tatu unaangamia. Mara ya kwanza mligombana nini? Mkashindwana. Haya, mmejitafakari. Mara ya pili tena mmeshindwana. Nini kipi hapa? Mara tatu. Mjibu.
sema mapenzi mara tatu huwa ndio matamu zaidi. Kila mtu atakuwa amejifunza makosa yake.
Bomo, makosa yake wapi blaza? Nisikize mimi bana. Kama kibiashara I don't care.
You don't care kabisa.
Lakini kimahusiano never. Wewe sikize mimi. Sitaki hata kuongea sana.
Mwijaku ndo mshenga mwenyewe.
Mshenga basi angefanikisha penzi la Malaika na Harmonize. Mbona ameshindwa? Sisi tumekemea sisi. Tumekaa kwenye media, tumepambana, tumepiga kelele, katusikiliza, kaachana, akajibu asubuhi, basi mpenzi wangu rafiki. Basi kupata sauti.
Kwa hiyo Mwijaku sio mshenga.
Mshenga wa nini yule Mwijaku?
Si ndio kama hivyo anaandaa kampeni tarehe 15 za kumrudisha Kajala.
Sio mshenga bana, kampeni basi angefanikisha penzi la Malaika na Harmonize. Kama yeye kweli Mwijaku, kama yeye kweli yeye nani mshenga.
Maana Mwijaku akiongea kweli.
Mwijaku nani? Sisi tukipaza sauti wana Konde Gang, Mwijaku wana Konde Gang. Leo kwa Safi, leo Konde Gang, leo timu yo.
Ehe. Harmonize juzi anakuambia kwamba mnamtaka yupi?
Ya mnamtaka yupi? Sawa? Alivyosema mnamtaka nani? Mimi nikamtumia tembo kwamba sisi tunakutaka wewe ufanye kazi. Haya mambo sisi hatuyataki. Chini hapa kafanyaje?
Akacheka.
Kwa hiyo anatusikiliza sisi. Sisi ndo mashabiki wake. Sawa? Yaani sisi ndo wasemaji wake, sisi ndo mashabiki wake. Yaani sisi ndo tunampenda. Na ndio maana akasema da aisee kweli yaani kweli familia Konde Gang inanipenda. Najisikia furaha sana kwa sababu hawataki mimi nipotee. Mbona mwenyewe kakanusha? Anajua kabisa kwamba wanangu wananifagilia na hawataki nifeli. Sawa bana? Mimi binafsi yangu bichi la Kikongo simuhitaji pale. Muda wake umeshaisha. Kuna watoto hapo wakali tu, mwenyewe ameshasema watoto na 2000. Si wapo? Chukua mwanamke ambaye anaendana na wewe.
Ah, size yake.
Na mchukue mwanamke mbichi ambaye hajazalishwa. Anza wewe. Kama unaona mama Kezu alikuwa mbichi, yeye ndo kamzalisha.
Kwa hiyo Ding'ano bado tuko naye hapa, anazidi kutusanua kama kweli Kajala anarudi mjengoni ama la.
Mimi hapa ombi langu amchukue mwanamke ambaye hajazalishwa, ili yani hajazalishwa alafu yeye ndo amzali au ndo apate naye mtoto. Umeelewa? Unaona mimi hapa kuna mahusiano yangu mimi. Mimi mwanamke ambaye nimemkuta na mtoto. No. Utanisumbua. Ninajua tu utakuja kunisulubu. Kwa sababu kuna siku baba mtu atamtaka mwanawe, anakwambia mlete. Wapi? Sehemu fulani. Waleo zao waachani PTV. Wewe sikize mimi. Hasa ukimkuta yule mwamba aliza naye mwambo na ni mwanzo ndo ameshajipata. Imeisha hiyo.
Jipata kivipi sasa?
Sikimtonya. Ukimkosea tu. Wewe nawe huyo piga simu. Kwa mzazi mwenza ndo aliko kichaka chake. Wewe unaomba samani, yeye ipo kule kwa mzazi mwenza. Anakuja huko tayari watu washapita kule. Wewe hujamsikia Mr. Mwanya kwamba mimi sitoweza kuwa na mwanamke ambaye ana mtoto kwa sababu utanisumbua. Tukigombana kidogo tunampiga baba watoto. Mtoto hajakula. Njoo sehemu fulani, hujaenda na uende na mtoto mbaya zaidi. Unaitwa wewe. Mtoto anamwacha home. Haya wewe ukienda kule. Ding'ano na changu hapa. Sina changu. Taki mimi mwanamke ambaye amezalishwa. Sio kwa ubaya. Kila mmoja huaga na labda kila mmoja na mawazo yake. Mimi binafsi yangu siwezi kumpenda mwanamke na mtoto. Siwezi.
Lakini inasemekana kwamba Harmonize akiwa na Kajala basi nyota yake inang'aa sana.
Nyota ya Harmonize inang'aa toka tumboni mwa mama yake, maskini ya Mungu.
Ah, bwana acha mambo yako bwana wewe.
Nyota ya bosi wangu mimi inang'aa toka yuko tumboni mwa bi mkubwa wake.
Lakini pia hata
Na mpaka siku anazaliwa, si ndio bana? Allah alishambariki kwamba wewe utakuja kuwa nani? Sio kwa sababu ya wanawake hawa. Hawa wanawake hawa ukishawapa samani kama hivi, kuomba samani, PTV wanakuja kukuumiza kwa sababu wanajua kumbe huyu afurukuti kwangu. Anakupiga kitu kizito, akiondoka anajua kabisa utapiga goti. Anakupiga kitu kizito, anajua kabisa PTV utapiga goti. Anakupiga kitu kizito. Achana nao.
Kama alivyokamwacha Kajala akamchukua Posho Queen, umemwacha Posho Queen, basi nenda basi kama nani kama anavyoongea Kubanga, nenda Kenya, Uganda, Rwanda, South Burundi, sijui wapi wapi. Mara mwisho Harmonize alikuwa na uhusiano kimahusiano na mtoto wa kike mmoja wa nani? Wa Nigeria. Nani huyo? Kuna mwanamke mmoja alikuwa na uhusiano naye.
Kwani Yolo alishia wapi?
Yolo. Drake anaongea naye kabisa video call, ndio maana Harmonize akamsogeza pembeni akaona bomu hili.
Yolo.
Sasa wewe unaona wewe mwandishi gani wa mchongo? Drake anampigia video call Yolo hivi. Yolo kwenye bedi. Anahangaika. Ala, kumbe ndio maana bosi wangu alimpunguza, ayajua ya maji marefu. Sasa wewe utashinda na Drake. Yaani bosi wangu ameshinda na Drake.
Drake anaongea na Kwa hiyo Drake anaongea na Loyo, nani Yolo.
Sio Yolo, sio anaongea naye, anajipiga. Kama sio mpenzi wake basi mchepuko wake. Kama ana mzungu huko basi ana black huko.
Kumbe Drake naye
Rwanda. Chukua hichi. 50% ya wasanii wengi wa Marekani warembo wao Rwanda. Unajua Rwanda kuna watoto wazuri. Nywele mpaka humu. Unakataa kama ni Mwafrika. Black beauty. You know what I'm saying?
Rwanda.
Rwanda kuna watoto nyororo kama unavyoona Msumbiji. Wewe ukienda Msumbiji ukamwona mtoto wa Kisumbiji alivyoenda hewani, unakataa kama huyu ni Msumbiji. Ndio maana Wareno wengi waenda kuoa pale. Wareno wengi waenda Msumbiji kuchukua watoto. Wewe unafahamu swala hilo? Na Msumbiji na watu wa Msumbiji wanaongea Kireno na Kimakonde. Ndio maana Wareno wanapenda sana wanawake wa Kisumbiji. Wa Marekani 50% wanawapenda Wanyarwanda kwa sababu ya she wamenyooka. Muona Yolo tumbo hana, mguu huo. Yaani wako sexy. You know what I'm saying?
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.